Thank you very much. Can we all take our seats, please? Her Excellency Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, His Excellency Klaus Iohannis, President of Romania, Honorable Ministers, members of the press, invited guests, ladies and gentlemen. His Excellency President Iohannis, welcome to the land of beauty, beautiful smiles, Serengeti, Ngorongoro, Zanzibar Island, and without forgetting, we have the most unique gem called Tanzanite, only found in Tanzania. Before we hear your remarks, Our Excellencies, we have a session of signing a memorandum of understanding. We have two memorandum of understanding. The first one is between the Prime Minister's Office and the Ministry of Internal Affairs of Romania, which is particularly to promote cooperation in the areas of disaster risk management and international humanitarian. So can you kindly come forward, the Minister of Policy Coordination and Parliamentary Affairs of the Prime Minister's Office from Tanzania, and from Romania, Mr. Traian Hristea, Secretary of State for Global Affairs and Diplomatic Strategy. Mr. Traian Hristea. So that is the first memorandum of understanding witnessed by the presidents of the two nations. Hati hii ya makubaliano ni kati ya ofisi ya Waziri Mkuu na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Romania ikishirikiana katika kukabiliana na maafa na misaada ya kimataifa ya kibinadamu. Upande wa Romania ni waziri wa masuala ya mikakati ya kidiplomasia na pia masuala ya kidunia kwa ujumla, Bwana Traian Hristea, na upande wa Tanzania ni Mheshimiwa Jenista Mhagama kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Sera na Mipango. Thank you very much. I think Mr. Traian should remain seated to sign the second memorandum of understanding, which is between Sokoine University of Agriculture, SUA, and Academy of Agricultural and Forestry Sciences, AAFS. This is in particular to promote and encourage economic, scientific, and technical cooperation in the field of agriculture and environment. Tanzania will be represented by Professor Raphael Chibunda, Vice Chancellor of Sokoine University of Agriculture. Hati hii ya makubaliano ni kati ya Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA na Taasisi ya Kilimo na Sayansi za Misitu ya Romania ya kukuza ushirikiano wa kiuchumi, kisayansi na kiufundi katika kada ya kilimo na mazingira. Upande wa Tanzania ni mkuu wa chuo wa Sokoine, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, Profesa Raphael Chibunda, na upande wa Romania ni yule yule wa awali ambaye ni waziri wa masuala ya mikakati ya kidiplomasia na masuala ya kidunia, Bwana Traian Hristea. Thank you very much. After witnessing the signing of two memorandum of understanding, now I would like to welcome our two presidents, Her Excellency Samia Suluhu Hassan, to move to your podium, please, and President Iohannis to hear your remarks. As you can see in front of you, the majority are journalists from various media houses from Tanzania and Romania as well. Karibu sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Asante sana. Tambue uwepo wa Mheshimiwa Rais Klaus Iohannis, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Romania, waheshimiwa mawaziri kutoka Romania na Tanzania, waheshimiwa mabalozi wa Romania na Tanzania, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa niaba ya wananchi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni furaha kubwa kumkaribisha Mheshimiwa Klaus Iohannis, Rais wa Jamhuri ya Romania, pamoja na ujumbe wake hapa nchini. Mheshimiwa Rais, tunayo furaha kubwa kukupokea wewe na ujumbe wako hapa Tanzania, lakini kwa umahususi hapa Dar es Salaam, au kwa maana nyingine bandari ya salama, Hub of Peace. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, uhusiano kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Romania ulianza mwezi Mei mwaka 1964, yani mwezi mmoja tu baada ya muungano wa iliyokuwa Tanganyika na Zanzibar na kuundwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Romania imekuwa mbia wetu kama nchi na pia kama nchi mwanachama wa Umoja wa Ulaya. Hivyo ni dhamira yetu kuendelea kuimarisha uhusiano huo. Ni kwa msingi huo ziara hii ya Rais Klaus Iohannis ina umuhimu mkubwa sana kwa uhusiano wa nchi zetu mbili. Tumefurahi sana kumpokea na ninakushukuru sana Rais Klaus Iohannis kwa kutembelea. Na kama mnavyojua, hii ni ziara ya kwanza ya mkuu wa nchi kutoka Jamhuri ya Romania kuja Tanzania. Kwa ni ziara ya kihistoria. Mazungumzo yetu ya leo yalijikita kwenye masuala mbalimbali yenye umuhimu kwa nchi zetu mbili. Tumekubaliana kuendelea kuchukua hatua za pamoja ili kuimarisha zaidi uhusiano wetu wenye maeneo ya kimkakati. Tumezungumzia fursa zilizopo kwenye sekta ya afya na utengenezaji wa madawa, usindikaji wa mazao ya kilimo na fursa za kubadilishana uzoefu katika sekta za kilimo, sekta za madini, lakini pia maeneo ya kukabiliana na majanga kama mlivyoshuhudia, mkataba umesainiwa hapa. Tumezungumzia pia kuhusu kuongeza wigo wa ufadhili wa masomo hususan kwenye fani za udaktari na famasia, lakini kutokana na uhusiano mzuri, Romania imekubali kwa mwaka huu kutoa nafasi 10 za masomo kwa Watanzania katika maeneo tutakayoyachagua. Lakini kwa ajili ya reciprocity au kurudisha hisani, Tanzania nasi tumetoa nafasi 5 za scholarship kwa vijana wa Romania waje Tanzania katika maeneo na vyuo watakavyovichagua. Hatua hii itachangia jitihada zetu za kujengeana uwezo wa rasilimali watu na kuboresha huduma zetu katika sekta mbalimbali. Sasa ili kuimarisha zaidi uhusiano wetu, tumeshuhudia kama mlivyoona utiaji wa saini wa hati mbili za makubaliano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Romania. Hati hizi zinahusu ushirikiano katika utafiti kwenye sekta ya kilimo, usalama wa chakula na kukabiliana na majanga au dharura. Ushirikiano huu unalenga kuimarisha uwezo wetu kwenye sekta za kilimo na kukabiliana na maafa. Maeneo mengine ya ushirikiano ambayo tumeyaibua kwenye mazungumzo, tulizungumzia pia uhusiano wetu kwenye sekta ya biashara na uwekezaji, ambapo kimsingi tumekuwa tukifanya kazi pamoja, lakini urari wa biashara umekuwa mdogo zaidi ukilinganisha na nafasi au fursa zilizopo. Kwa tumezungumzia kukuza zaidi biashara, kuangalia maeneo ambayo tunaweza tukafanya pamoja, kualika wafanya biashara wa Romania waje Tanzania au Watanzania waende Romania, wajadiliane na kuona maeneo gani wanaweza wakafanya kazi kwa pamoja. Eneo jingine ambalo tumelizungumzia ni majukwaa ya ushirikiano kimataifa. Tuzungumzia na kujadiliana pia kuhusu namna tunavyoweza kuimarisha uhusiano wetu katika majukwaa ya kimataifa. Nimepongeza azma ya serikali ya Romania kuimarisha uhusiano Na nchi za Afrika, ikiwa ni kiashiria kingine cha umuhimu wa bara la Afrika katika ulingo wa kimataifa. Tumekubaliana kwamba mawaziri wetu wa mambo ya nje waendelee kukutana mara kwa mara ili kuzipa serikali zetu mbili fursa za kufanya mashauriano kuhusu masuala ya kimataifa yenye umuhimu kwetu sote. Tumezungumzia ushiriki wetu kwenye COP 28 ambayo itafanyika pale UAE au United Arab Emirates, na tumezungumza maeneo gani twende tukapeane nguvu katika mkutano ule, lakini la muhimu zaidi tumewaomba watusaidie kuzungumza, kutupa nguvu katika kuhakikisha lile tunaloenda nalo kama Tanzania, suala la nishati na nishati safi ya kupikia, basi likapate nguvu na tupate kusaidiwa kwa nguvu zote. Katika mkutano kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, nadhani nilishasema lengo ni kupunguza athari zinazojitokeza, na Romania na wenyewe wamesema wana majanga kama ya kwetu, na kwa hiyo tushirikiane katika kuyasemea na kupata nguvu. Ndugu waandishi wa habari, sisi na Romania tulisaini mkataba wa mazungumzo ya kisiasa baina ya nchi zetu mbili mwaka 2018, lakini kwa bahati mbaya 19 COVID ikatawala duniani, na baada ya hapo hali ya kutokuwa na usalama duniani ikaendelea, vita vya Ukraine na Urusi, lakini na sasa inaendelea. Lakini katika mazungumzo yetu tumekubaliana sasa tuanze mkutano wa kwanza wa mazungumzo yale na tuone tunakwendaje mbele kukuza uhusiano na mashirikiano yetu baina ya nchi mbili. Nikihitimisha, nimshukuru tena Rais Klaus Iohannis kwa kufanya ziara hii, kukubali mwaliko wangu na kufanya ziara hii, na kwa mazungumzo ya kina na mazuri ambayo tumekuwa nayo baina ya pande mbili. Ni matumaini yangu kwamba yatokanayo na mazungumzo haya yatatoa msukumo mpya katika uhusiano wetu. Nami kwa upande wetu nimhakikishie Mheshimiwa Rais Iohannis kwamba serikali ya Tanzania tuko tayari kuimarisha uhusiano na serikali ya Romania. Katika ziara yake, Mheshimiwa Rais atatembelea pia upande wa pili wa Muungano, yaani Zanzibar. Na akiwa kule Tanzania Zanzibar, pamoja na mambo mengine, anatarajia kufanya mazungumzo na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lakini kwa upande wetu kama Tanzania tumesemea Zanzibar kwenye maeneo ya uchumi wa buluu na utalii, kwa sababu ndio sekta zinazopandisha vizuri uchumi wa Zanzibar, na tumeainisha maeneo ambayo yangefaa kwa mashirikiano. Lakini mengi zaidi, kwa sababu anakwenda kule atayasikia kutoka kwa rais mwenyewe. Hivyo nimtakie safari njema kesho atakapopanda boti ya Azam Fast Ferries na kuelekea Zanzibar, na naomba Mungu bahari itulie ili aende salama, afike salama Zanzibar na arudi tumuage tarehe 19. Baada ya kusema hayo, sasa nayo heshima kukukaribisha Mheshimiwa Rais uzungumze na waandishi wa habari. Karibu sana.
Madam President Hassan, first of all, let me thank you very much for the warm welcome. Me and my delegation are very happy to be here and we feel like home. Thank you very much. Bună ziua! Îmi face Mare plăcere să mă aflu astăzi în vizită de stat în Republica Unită Tanzania.
Habari za mchana. Ni furaha iliyoje kuwa mahali hapa siku ya leo katika ziara hii hapa Tanzania, na tumekuwa na mahusiano ya muda mrefu ambayo yalikuwa yamejengwa katika misingi ya kuheshimiana na kuaminiana, na mwakani tutakuwa tunasherehekea miaka 60 ya mahusiano haya.
Avem o relație îndelungată, caracterizată prin respect și încredere reciprocă. Iar anul viitor vom marca deja 60 de ani de la stabilirea relațiilor bilaterale. Obiectivul acestei vizite este intensificarea dialogului politico-diplomatic și deschiderea de noi perspective de cooperare.
Kwa hiyo madhumuni ya ziara hii ni kwa ajili ya kujenga mahusiano na kuweza kutengeneza mahusiano ya karibu zaidi, na binafsi nilimkaribisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aje kututembelea kule Romania ili tuweze kuendeleza mazungumzo haya mazuri ambayo tumeanza siku ya leo.
În acest spirit, i-am adresat doamnei președinte Samia Hassan invitația de a întreprinde o vizită în România pentru a continua discuțiile foarte bune pe care le-am avut astăzi. Am stabilit o serie de priorități de urmărit de către autoritățile din cele două țări în perioada imediat următoare.
Na pia tumekuwa na mazungumzo katika maeneo ya kimkakati ambayo inabidi yaweze kusimamiwa katika hizi nchi mbili katika siku zijazo.
I-am împărtășit doamnei președinte viziunea României privind redinamizarea relațiilor noastre cu statele continentului african, în contextul în care România a adoptat recent Strategia Națională pentru Africa.
Na pia niliweza kumshirikisha Mheshimiwa Rais ya kwamba nchi ya Romania tuko katika mkakati wa kufufua mahusiano yetu mazuri na nchi za Kiafrika, na hivi karibuni Romania iliweza kutengeneza mkakati wa kitaifa wa Afrika, na Tanzania ikiwa kama mmoja wa wabia wa muhimu sana, ni moja ya nchi ya kimkakati ambayo ni ya muhimu katika mahusiano yetu na nchi za Kiafrika.
Tanzania este un partener valoros în demersurile strategice ale țării noastre în raport cu partenerii africani. Convorbirile noastre au fost deschise și productive.
Na pia mazungumzo yetu yalikuwa ya wazi na pia yalikuwa na tija, na pia tukagundua kwamba kuna maeneo ambayo tuna mitazamo inayofanana, na pia hata katika swala la changamoto mbalimbali ambazo zinakumba ulimwengu kwa sasa, tukaona pia kuna maeneo ambayo tunaweza tukatumia kuchochea mahusiano yetu ya karibu na pia kuweza kuchangiza mahusiano yao maeneo ambayo yatasaidia na kutufaisha Romania na Tanzania, kwa mfano eneo la kilimo, eneo la ulinzi wa raia, eneo la teknolojia na eneo la usalama wa kimtandao.
Am constatat că avem teme de interes comun și poziții similare față de multe dintre provocările globale actuale. Avem o bază solidă pentru extinderea relațiilor noastre bilaterale și am convenit să dezvoltăm cooperarea în domenii cu rol crucial atât pentru România cât și pentru Tanzania, cum ar fi educație, protecție civilă, agricultură, silvicultură, IT și securitate cibernetică. În acest sens, salut semnarea astăzi a două memorandumuri de înțelegere care urmăresc intensificarea cooperării bilaterale în domeniul managementului riscului de dezastre și al asistenței umanitare internaționale, precum și a cooperării științifice, economice și tehnice în domeniul agriculturii și al mediului.
Na katika muktadha huu ningependa pia kupongeza utiaji saini wa hizi hati za makubaliano ambazo ziko hapo kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu mahusiano ya hizi nchi mbili, na pia hata katika eneo la msaada wa kimataifa, na pia katika eneo la kiuchumi, katika eneo la kilimo.
Am constatat că avem și un număr de antreprenori români în Tanzania, activi
Na pia tumegundua ya kwamba tuna wajasiriamali wengi wa nchi ya Romania ambao wako hapa Tanzania na wanajishughulisha katika utalii, na ninawaahidi ya kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja ili kuweza kujenga mahusiano mazuri ya kibiashara na kuweza kushirikiana hata katika miradi mingine ijayo. Na pia nilimwambia Mheshimiwa Rais ya kwamba Tanzania inaweza ikasimama na kuwategemea Romania kama washirika watakaweza kusaidia katika kujenga mahusiano mazuri na nchi za Umoja wa Ulaya.
Tanzania poate conta pe România în ceea ce privește promovarea și dezvoltarea relațiilor cu Uniunea Europeană. În cadrul discuțiilor de astăzi, am avut și un schimb de opinii cu privire la evoluțiile înregistrate într-o serie de dosare regionale și internaționale de actualitate.
Na katika majadiliano tuliyokuwa nao siku ya leo, tuliweza pia kubadilishana mawazo kutokana na mada mbalimbali za mambo yanayotokea katika ukanda na katika kimataifa.
România, ca și Tanzania, este interesată de soluționarea situațiilor de criză la nivel global prin dialog, prin instrumente multilaterale și prin respectarea dreptului internațional.
Na pia Romania na Tanzania tuko makini na tunajaribu kuona namna gani ya kutatua changamoto mbalimbali za kimataifa kwa kuweza kuzingatia na kuheshimu sheria za kimataifa.
Ca vecin direct al Ucrainei și stat riveran la Marea Neagră, i-am prezentat doamnei președinte evaluările României cu privire la situația de securitate din regiunea noastră și în legătură cu evoluțiile războiului dus de Rusia împotriva Ucrainei.
Na nchi ya Romania tukiwa majirani wa nchi ya Ukraine na pia tukiwa watu katika nchi zinazopakana na ukanda wa Bahari Nyeusi, tunajua kuna swala zima la kiusalama katika ukanda ule kutokana na ile vita ambayo inaendelea kati ya nchi ya Russia na Ukraine.
De asemenea, am discutat concret despre modul în care putem gestiona multiplele consecințe ale războiului, inclusiv din perspectiva asigurării securității alimentare a statelor din Africa.
Sisi kama Romania tuliweza kujadiliana katika namna gani tunaweza tukapunguza zile athari za vita, tukiangalia pia katika namna gani tunaweza tukasaidia swala zima la usalama wa chakula na pia njia mbalimbali za kilojistiki na kiutawala ambazo zimefanyika na nchi ya Romania ili kuweza kuhakikisha ya kwamba usafirishaji wa ngano katika nchi za Kiafrika.
Am prezentat amplele măsuri politico-diplomatice, logistice și administrative luate de România pentru facilitarea exporturilor de cereale din Ucraina, inclusiv către țările africane. Nu în ultimul rând, Am abordat situația din Orientul Mijlociu, subliniind necesitatea ca violențele să nu se extindă, civilii să fie protejați, ajutoarele umanitare să aibă acces în zonă și dreptul internațional să fie respectat.
visiweze kuathiriwa. Lakini pia tuliweza kuangalia swala zima la ile vita inayoendelea katika nchi za Mashariki ya Kati, na kwamba tukaona kwamba hii vita isiweze kuendelea na kwamba raia waweze kulindwa na kwamba misaada ya kimataifa iweze kupata nafasi katika ukanda ule na kwamba sheria za kimataifa ziweze kuheshimiwa.
România are convingerea că doar soluția celor două state poate asigura pacea și stabilitatea pe termen lung în regiune.
Kwa hiyo Romania pia inashawishika ya kwamba nchi hizi mbili zikiweza kukubaliana kusuluhisha hili jambo, ndipo suluhisho hili litakuwa la kudumu na kutaweza kuwa na amani katika ukanda ule.
De asemenea, am arătat că România a decis să transfere către populația civilă din Gaza peste 230 de tone de ajutoare umanitare în valoare de aproape 2 milioane de euro.
Na pia niliweza kumwambia Mheshimiwa Rais ya kwamba Romania imeweza kutuma zaidi ya tani 230 za misaada ya kibinadamu ambayo imegharimu zaidi ya euro milioni 1.7 kwa wale raia walioko ukanda wa Gaza.
Îi mulțumesc doamnei președinte pentru discuții și pentru primirea ospitaliere. Sunt convins că prin implementarea celor decise astăzi, relațiile noastre se vor dezvolta în viitor în toate domeniile de interes comun.
Kwa hiyo napenda nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa ajili ya ukarimu wake, na ninashawishika ya kwamba tukiweza kutekeleza yale tuliyokubaliana leo, mahusiano yetu yataweza kustawi hata hapo mbeleni katika maeneo yote ambayo yanatunufaisha hizi nchi mbili.
Mulțumesc, doamnă președinte, mulțumesc dumneavoastră.
Asante sana Mheshimiwa Rais, asanteni sana wote.
Thank you very much, Your Excellencies. And now we are in our final program. We're welcome for a special luncheon.
Sasa baada ya hapo tutawakaribisheni kwa ajili ya chakula cha mchana.
Thank you very much. Karibuni sana wageni waalikwa. Ni kule. Ni upande ule.